Ujumbe huu ni ujumbe kwa mtu anayeitwa nabii wa uongo, tapeli, ajenti wa shetani aliyepo katika taifa la Tanzania. Ninatuma ujumbe huu kwako wewe Mwamposa, popote utakapousikia huu ujumbe, asema Bwana wa majeshi, umetapeli kwa muda mrefu, umefanya serikali ya taifa hili isikuchukulie hatua yoyote kwa kigezo cha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Biblia imewataja manabii wa uongo hadharani kwamba kutakwako na manabii wa uongo. Hii Biblia imetaja kwamba watakuweko manabii wa uongo ili wakati utakapofikia, wakati tutakapowaona, tuweze kuwakemea, kuwakaripia na kuwapinga. Ndiyo maana ikasema watakuwako manabii wa uongo. Kama Biblia imesema hadharani watakuwako manabii wa uongo, na mimi Mwamposa ninakwambia wewe ni nabii wa uongo, ninakutangaza rasmi kwamba wewe ni nabii wa uongo. Kwa nini nasema wewe ni nabii wa uongo? Kama watu unawadanganya kwamba mafuta yako yana uwezo wa kuponya, mafuta yako yana uwezo wa kuponya, sijui kufufua wafu, sijui kufanyeje. Swali la kujiuliza, uliwaambia wanadamu wakanyage mafuta katika uwanja. Walipoenda kukanyaga mafuta ikatokea ghasia, na yale mafuta badala ya kuwasaidia kuwaponya yalianza kuwaua hapo hapo. Wanadamu zaidi ya 20 wakafariki dunia. Kama mafuta hayo yangekuwa na uwezo wa kuponya, yangeanza kuponya hapo hapo, yangeanza kuokoa hapo hapo. Leo hii unawaambia watu chukua mafuta haya, oh, utapona magonjwa yako. Mbona hawa walikanyaga tena, ni muda huo huo wamemaliza kukanyaga mafuta na kufa? Kwa nini hayo mafuta yako yasingewasaidia? Unauza mafuta. Niambie kwenye Biblia hii, ni nani aliyeuza mafuta? Hata kama anyway mafuta ni halali kuyatumia. Haya, nani aliyeuza mafuta? Umejipatia utajiri mwingi na serikali inakusapoti kwa huo upumbavu. Spika wa bunge juzi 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 kaenda kufungua hoteli ya kwako ya mabilioni. Unajiuliza hizo pesa wewe umezipata wapi? Hizo pesa umezipata wapi kama sio kutapeli hao unaowatapeli? Na tukijaribu kuzungumza, tusikuzungumzie wakati wewe tunaona kabisa ni nabii wa uongo. Hayo mafuta yako mbona ya kwanza kuokoa siku hiyo hiyo? Kama yana uwezo wa kuponya, kama wewe unawaombea watu wanapona, kwa nini siku hiyo haukuombea watu wakapona? Kwa nini hao waliokufa walikufa hapo hapo huko wakiwa wamekanyaga mafuta? Wewe ni nabii wa uongo, miujiza ya uongo, na upo kwa ajili ya kulitawanya hili taifa, kwa ajili ya kuwapotosha wanadamu. Sasa ujumbe wangu ni huu hapa. Bwana wa majeshi asema, mkono wake utakuwa juu yako. Umedanganya vya kutosha, umelindwa vya kutoshwa, umetukuzwa vya kutosha, lakini sasa mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Huwezi ukadanganya taifa hili kwa kiwango hicho. Huwezi ukadanganya taifa hili kwa kiwango hicho. Huwezi ukaua watu wote hao. Huwezi. Hebu angalia watumishi wenzio. Watumishi wenzio, watumishi wa neno la Mungu. Hata ilipotokea ajali, ilipotokea shida, kwa sababu wao ni watumishi wa Mungu, uweza wao ulianza kuonekana pale pale. Uweza wao ulianza kuonekana pale pale.
Kitabu cha Matendo sura ya 20 na mstari wa 8, Biblia inasema palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana, hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia akisema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akaumega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Hebu ona sasa mtu wa Mungu huyu Paulo alipokuwa anahubiri, kijana mmoja alikuwa orofa ya tatu, akazidiwa na usingizi, akaanguka yule kijana akafa. Na alipokufa ghasia ikatokea, lakini Paulo mtu wa Mungu akafika akamkumbatia yule mtu wa Mungu, akamwombea, saa ile ile akapona. Tunaona kabisa mtu wa Mungu kweli kweli huwakinga watu na maovu, huwakinga watu na maovu. Na huyu kijana alikuwa hajakanyaga mafuta, alikuwa kwenye ibada tu, hata neno la Mungu hasikilizi. Lakini ilipotokea ile, Paulo alienda akamwombea, Eutiko akasimama akapona mzima kabisa. Sasa wewe, hawa watu tena wana imani ya kukanyaga mpaka na mafuta, wamekanyaga na mafuta, na hata ilipotokea mbona hukuwaponya? Swali langu, mbona hukuwaponya? Kama wewe yale mafuta unawapa watu wakapone magonjwa yao. Kwa hiyo kumbe hayo mafuta yanawaponya tu, yanaponya tu wengine, lakini walioko kwenye mkutano hayawaponyi. Mwamposa na kulani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mkono wa Bwana uwe juu yako, asema Bwana wa majeshi. Na serikali inayosapoti vitu vya kipuuzi, vitu vya ajabu ajabu, halafu wale watumishi wa Mungu wa kweli mnawaletea vita. Baba yangu amesema mhukumu wa haki anarudi. Amen.